Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha ni kuzungumza. Kazi yangu mimi ni moja tu, kutafuta interview, kukupostia na wewe kazi yako ni kulike, kucomment, kutazama, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe. Tumeweza kufuatilia maoni ya watu wengi sana, wameweza kusema tuwatafute wale watu ambao hakika wangetamani kuwasikiliza ama kuwatazama. This time nipo na miongoni mwa watu ambao wameyafanya makubwa kwenye tamthilia ya Mission Impossible. Moja kati ya movie ama tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kunako mtandao wa kijamii ama mtandao wa YouTube, kunako YouTube channel ya Chado Master Film. Niko na Najma. Yeye anapenda kumuita Kidemjao, sio mimi yeye au kichwa njicho. Kule mwisho nipo na dada yetu Hanifa ama mama yake na Ngwengwe. Ngwengwe yuko wapi? Tutakwenda kumsikiliza mwenyewe Ngwengwe yuko wapi. Najma, mambo?
Poa.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa, kawaida tu.
Ni upo hivyo mnyonge siku zote ama leo tu kwa sababu umeiona mic ya Nyundo TV?
Hapana, mimi niko kawaida tu.
Hivi kiuhalisia kabisa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Najma.
Najma. Kwa lile Najma ni Najma kweli. Una miaka mingapi? Maana tuanzia hivi ndio vitu ambavyo watu wametamani wavisikie. Mule ulisema una miaka 18 si 19. Kuna maswali mengi mazito lakini tamani kwamba nifahamu kwanza una miaka mingapi?
Miaka yangu ni 19.
19 kweli? Mwezi uliopita ni kweli kwamba ndio ulitimiza 19?
Eh.
Nataka nifahamu wakati Chado anakuambia nataka ushiriki kwenye movie hii. Kwanza hii ni movie yako ngapi ama tamthilia yako ngapi kufanya na Chado?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Wakati anakuambia ulipata ugumu kiasi gani? Labda ulimshirikisha nani? Ukamshauri yeye akamwambia nenda kafanye, hiyo ni kazi ya kisanaa.
Haikuwa na ugumu kwangu kwa sababu dada yangu alikubali.
Kwambia ni dadako? Kabisa.
Kabisa.
We, macho yenu mfanana. Kwa hiyo Hanifa ni mtu wa kwanza kumwambia kwamba Chado anataka nishirikishe.
Kwa hiyo haikuwa ugumu kwa upande wangu.
Lakini baada ya kufanya matokeo ni yapi ama circumstance ni ipi ama ni kiasi gani unaonyeshewa vidole mtaani kuhusiana na kile kitu ambacho umekiigiza kwenye Mission Impossible?
Matokeo ni mazuri. Naona mimi mwenyewe kwa kila mtu ananiambia nimekuona wapi, nimekuona wapi. Ndio hivyo.
Negative ipoje?
Hakuna negative kwa upande wangu.
Hakuna ambao wanakusema wewe mwanafunzi, wewe una date na watu wazima, wasela, wauni, maisha gani hayo?
Wapo, ila ni comment. Hajai mtu kuniface direct akaniambia kwamba una tabia mbaya nini kwa.
Shule kule unaposoma?
Nilishamaliza.
Ah, umaliza shule? Form 4. Tutarajie ndoa hivi karibuni na Chado.
Ni kaka yangu.
Ah, ki movie sasa. Movie kule bado unasoma?
Kwenye movie nasoma ndio.
Unakaribia kumaliza form 4.
Ndio.
Sawa, tupo ndani ya movie sasa. Baada ya kumaliza shule unaenda kuna ndoa ipo na Chado.
Sijajua, si ndo keep watching, yani muendelee kutazama kila siku.
Sijui wakati ndio mshiriki mkuu jamani, usije kujua hata uambiwi.
Ni mwenyewe sijui, ni mtaona hapo hapo.
Kwenye movie kuna watu watatu, kuna Chado, kuna Bonge, kuna watu na Baga. Yeah. Yupi hao wote wanaonyesha kama ni watu ambao wanatamani waingie kwenye mahusiano na wewe. Yupi ambao ukimwangalia hivi unasema hapana, mimi huyu sitamani kabisa kuingia naye?
Baga.
Baga. Kwa nini sasa?
Zoe alivyo msela sana, yani ananipiga muda wote.
Baga unasema alikupiga?
Ananiforce mara akaniforce mara kuja nyumbani kwetu bila ruksa, yani ndio hivyo. Kwa hiyo sitamani kuwa naye.
Kwani Baga amekufanyia vitendo vingapi mle? Sio kimoja ile kuja nyumbani ndio kwambia mbusu, kuna sehemu nyingine kukutana naye.
Mwanzoni kabisa kule alikuwa anataka kunibaka, kwa hiyo
Nakumbuka Baga afai.
nifuata kidogo.
Afai kidogo. Mzungumzie Chado. Chado ni mtu wa design gani labda kwa mtu ambaye hamfahamu? Ni mtu ambaye anakuona naye tunaishoot kwenye movie. Ni mtu ambaye labda anamchukulia Chado vile ambavyo anaonekana ndo uasilia ipo vile. Wewe ni mtu ambaye umekaa naye sana, whether kwenye kazi ama nje ya kazi. Chado ni mtu wa design gani?
Kaka ni mpole cha kwanza, mstaarabu, mtu ambaye anamsikiliza kila mtu, ajali upo, yani yeye yupo vipi wala yupoje. Na kuangalia wewe upoje yani. Yeye anaongea na kila mtu vizuri, ni mtu ambaye yupo humble.
Kwenye kushuti kwenu zile series zenu, ile series zenu zote tuseme, kipande kipi ambacho kwako ilikuwa ni ngumu sana? Yaani kila ukifanya unakosea, si niseme kwamba whether kwa aibu, labda ni kwa hivi, kipi ambacho ukikumbuka ile bwana ile bolonga ile.
Hapana, hakuna.
Zote zimeenda sawa?
Hakuna ambayo, yani hakuna sehemu ambayo nilisema eti hapa kuna ugumu, yani siwezi, naogopa, hapana. Kwa sababu nipo na director alinidirect vizuri, nashukuru. Kwa hiyo nilikuwa sina woga.
Kwani kabla kukutana na Chado ulikuwa unaigiza?
Nishawahi kushuti huko nyuma, lakini sio kazi ambayo imeenda kama hii. Za kawaida tu. Ndio.
Hakuna yote ambayo ni ngumu.
Hakuna.
Mimi nitarajia ungeniambia ile ambayo ulizimia ndani ile kidogo ilikuwa na ugumu.
Ile kawaida tu.
Ipi ambayo ukitazama kwenye zile series zenu kuanzia ya kwanza mpaka 41 ambayo imetoka leo, kuna moja ukiangalia unasema da, ile niliua. Yaani ile the best kwako wewe.
The best ile nilikuwa na Mangwengo ananishauri kwamba wanaume sijui na nini, achana nao. Mimi mwenyewe niliachwa na mtoto mdogo, ile pale ndio the best kwangu, kwa sababu nikiangalia pia mimi mwenyewe yani ukitoa kwenye movie kiuhalisia mwenyewe inanijenga kwamba ni kweli. Ndio hivyo.
Yale ambayo unaigiza kuna chochote ambacho kilishawahi kukutana nacho kwenye maisha yako ya kawaida?
Hapana, hakuna uhalisia, yani hakuna ukweli. Hakijawahi.
Kwenye maisha ambayo unaishi kuna mtu labda ushawahi kukutana naye labda amepitia kadhia kama wewe ambayo umekutana naye kwenye movie?
Watu hapo kwa sababu wenyewe wanasema yaani hii movie inanikumbusha mbali, mwenyewe nilikuwa hivi hivi nini, lakini kwa mimi hapana, haijawahi kunitokea.
Kumekuwa na ukatili mwingi sana sasa hivi unatokea wa wasichana. Kuna masuala mazima ya kubakwa, kunyanyapaliwa. Kwa hiki ambacho mmekiigiza, unahisi kinakwenda kufundisha kiasi gani kwenye jamii?
Yaani inafundisha kwamba ni wanafunzi watulie kama ambao wanasoma. Waendelee na masomo yao, kwa sababu wanaume wapo tu. Sasa unakimbilia mapenzi kwa umri mdogo, kama kwenye movie yenyewe imejieleza kwamba nilimpenda mwanaume ambaye mkubwa afu mimi nasoma, sikujali, sikuwasikiliza wazazi wangu, kapelekea mpaka mamangu akafariki. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hii kwamba unatakiwa ujifunze mengi sana.
Hebu nikuulize kitu, lakini kamera tumezima pale kwa sauti ndogo tu. Kawaida kule hiyo turekodi watu za tu no acha. Watu hawezi kusave. Una mpenzi wewe? Usimwogope dada, ongea tu kiuhalisia kwa sababu tunafahamu kwamba kupenda au kupendwa ni wajibu wa binadamu yote. Usimwangalie kaka, niangalie mimi. Kupenda ama kupendwa ni wajibu wa kila mtu. Wewe mpenzi unaye una?
Mimi hapa kama mimi kuna maswali mengine siwezi kujibu hata kawaida. Hata kama sijui siwezi.
Ah, sijakuelewa.
Siwezi, yani sijui nikwambieje.
Mimi nimekuuliza unaye mpenzi?
Mimi sina jibu.
Ah, wewe unaye wewe. Huyu anaye huyu. Kama ungeniambia ndio, nitaka niulize mpenzi wako na umri gani, ndio swali langu lilikuwa linaelekea huko.
Ah, sina, sijabarikiwa kumpata bado.
Hujabarikiwa. Na unatamani umpate mpenzi sasa hivi?
Hapana. Nataka nifanye kazi kwanza.
Wakati unapokuwa unaigiza hivi ama wakati unapokuwa kabla hujaigiza, kuna mtu ambaye huwa unamwangalia kama role model wako au kuna mtu ambaye alishafanikiwa au alishavuka level ambazo wewe upo, ungetamani kuwa kama fulani. Nani ambaye huwa unamwangalia kama kioo kwako?
Kioo kwangu mimi ni dada yangu Hanifa.
Hanifa. Mama Ngwengwe.
Mama Ngwengwe. Natamani niwe kama yeye, yani alipofikia hapa na mimi nifike hapo hapo.
Lakini ikitokea ukagiwa script yani usini kama Mama Ngwengwe ile ambayo amecheza kwenye Mission Impossible, utaiweza wewe?
Taweza, kwa sababu kila kitu ni kuamini, yani kumwamini Mungu, alafu kila kitu kinawezekana.
Wewe unaweza kuchamba wewe, yani nikisikia tu sauti yako unaona kama vile mtu ambaye wewe sini zako zile za unyonge, za kuonewa. Yaani wewe uvae usiku wa Mama Ngwengwe. Umkolome mtu unaongea wewe ndani ya dakika 2 unaongea wewe tu, mtu hadi anakuambia punguza sauti. Wewe unaweza?
Naweza, kila kitu kinawezekana, alafu msanii mzuri ni yule ambaye yani anacheza kila karakta. Kwa hiyo naweza pia.
Unahisi changamoto zako ni zipi kwenye kazi yako ya sanaa?
Changamoto, yani sijakuelewa.
Vitu gani ambavyo ukiangalia unaona kama vile vinakuangusha, vinakukatisha tamaa?
Ah, hakuna.
Ngoja nikuulize swali lingine. Kumekuwa na swala ambalo linatokea kwenye makundi mengi ambayo ya uigizaji. Kwenye kundi hili kuna tabia hizi, kwenye kundi hili kuna tabia hizi. Nataka nifahamu kwa wewe, huenda kama unamsema mtu lakini hii ni njia ya kuweza kutokomeza hili jambo. Kuna baadhi ya watu wanatumia vyeo ambavyo wanavyo kuweza kuwarubuni watu. Kwa mfano, kama ingekuwa Chado sio kaka yako, ingekuwa Chado ni mtu wa kawaida. Kuna baadhi ya watu wakubwa kwenye magrupu yenu huwa wanatumia nafasi ya kuweza kuwatongoza wanawake kwa kuambia kwamba nitakupa nafasi ucheze sana ama nitakupa script kubwa zaidi ya wengine. Nitaka nifahamu kwako wewe, kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kukusumbua? Hebu mchane watu wote wale pale wale, mchane mtu yote ambaye alishatokea kitu.
Hakuna. Kwenye kazi yangu mimi wote naishi nao kama kaka zangu, yani haijawahi kunitokea.
Mnaheshimiana.
Tunaheshimiana, respect nini.
Hivyo.
Kazi kazi.
Kazi kazi, hamna muda wa mapenzi.
Mapenzi baadaye. Kuna mtu huwa akiangaliaga zile kazi zenu anasema anapenda sana kapo yako wewe na Chado vile ambavyo mnaigiza sio nini na nini. Wewe mwenyewe unajisikiaje? Au ushaweza kujiangalia wewe mara baada ya kuweza kushuti?
Najiangalia. Anayesema kwamba sijui natamani kapo, mimi najisikia vibaya kwa sababu natamani nimwambie kwamba ni kaka yangu, hii ni movie tu, asichukulie kama ni kweli. Yaangalie tu maudhui kwamba inafundisha kwamba asiwe hivi afuate hivi, ndio hivyo.
Nikakutana na komenti moja nzito, huyo mpenzi wake kweli huyo? Si unaona mambo anayofanya hayo?
Ni uongo, ni kaka yangu.
Sawa, zungumza lolote labda ambacho mimi sijakuuliza ambacho ungetamani kuongea ni kipi?
Ni kwamba mimi nataka sana niongelee kwenye Mission Impossible. Wadogo yani ambao wanasoma, ambao wapo tu mtaani hawasomi, wajifunze kwa kilichotokea katika ile movie. Wabadilike kupitia movie, waangalie sana. Ndio hivyo. Alafu pia usisahau kusubscribe channel ya Chado Master Film kule YouTube na usisahau kuangalia. Ndio hivyo tu.
Hivi dadi ni kaka wa design gani kwako?
Kwenye movie au kiukweli?
Kwenye movie.
Ni kaka ambaye mkali, ananichunga sana. Lakini yupo sahihi sana.
Yupo sahihi. Nataka nikuulize, upendi mambo yake?
Mambo yale. Sasa napenda.
Lakini mbona msikilizi?
Simsikilizi, sijajua kwa sababu gani simsikilizi.
Mama una kaka tu, lakini kaka unataka kumuua kwa pressure kweli?
Tajitahidi niwe namsikiliza kaka yangu.
Sawa, kuna watu ambao wanakupenda, wanatamani zaidi. Yaani hapa ninavyokuhoji watu wanafurahi. Waambie kitu hao mashabiki wa mwisho ambao wamebaki.
Mimi nawapenda sana na upendo wao kwangu, yani mimi najisikia fahari sana kusema ukweli.
Bwana, ni mazungumzo mafupi. Naweza nikasema ni matamu na mwanadada ambaye ni Najma, ambapo Chado anapenda kumuita kichwa njicho, ndio anavyokuita hivyo, sio mimi, ndio maana nimesema Chado. Jina lingine nani vile? Kidem Jau. Yeah, Kidem Jau. Tumezungumza mengi, lakini nikwambie tu kama kuna kitu ambacho nimekizungumza au Najma amekizungumza kimekukera, msamee, yeye ni binadamu. Na mimi kama kuna kitu ambacho tumekizungumza hapa kimekukera, na mimi naomba nisamee. Lakini kama kuna kitu ambacho kimekufurahisha, tuambie kwenye comment. Hiki ambacho nimekizungumza kimenifurahisha zaidi. Series yao ndio hiyo ambayo inaendelea kwa sasa, Mission Impossible. Kama utakuwa bado huja subscribe YouTube channel yao, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Wapo kwenye episode ya 41, Ya episode ya 41, mambo yashakuwa hivi, mambo ya moto moto. Kipi ambacho kitakwenda kuendelea? Endelea kufuatilia YouTube channel ya Chado Master Film. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching na asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Huyu bwana anaongea sana.